Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Friday, Ijumaa njema kabisa hii, kumekucha salama tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Karibu tena, karibu sana mpenzi mtazamaji, nikuletee magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, kama kawaida, asubuhi na mapema na kuna kunyambulia na kuletea magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji, ambaye amejitokeza nchini Tanzania. Na basi kama kawaida tuanze kunyambua magazeti haya kwa kuanza na magazeti gazeti letu la michezo ni gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti wanatuambia kiboko yenu katua kumaliza kila kitu leo, yeye afunguka. Wanakwambia VPL leo Ijumaa, Dodoma Jiji anakwambia Mbeya City ni saa 10 jioni. JKT hoi sekunde 20 tu zaibeba Kurasini. Beki Simba ampigia Mrundi mpya Yanga. Esveni amwaga mbinu mpya, anakwambia Komando Jide naye ya mkuta. Katika ukurasa nyuma anakwambia kazingua Kaini amchana Southgate kadi nyekundu ya Maguire. Gazeti la Mtanzania anakwambia Dr. Shein ufunguzi wa vyuo, anakwambia fursa kwa vijana, prison tutaishangaza Simba. Maafa ya mvua Dar es Salaam, watu 12 wafariki dunia, nyumba karibia 800 za zingirwa na maji. Anakwambia moto wateketeza mabanda 12 mlima Kilimanjaro. Pia anakwambia Madaraka Nyerere sasa atangaza kustaafu siasa. Ukurasa nyuma anakwambia Aunty Ezekiel ajitolea kulea. Pia anakwambia prison tutaishangaza Simba, Mwakinyo kumvaa mwa Argentina. Pia hapa anakwambia Dodoma Jiji la tuma salamu Dodoma Jiji ya tuma salamu kwa Mbeya, Mbeya City hao. Haya, habari leo wanakwambia IGP Sirro aonya waletao vurugu chaguzi, waliokufa kwa mvua Dar es Salaam wafika 12, mabalozi kataeni vurugu chaguzi, moto wateketeza mabanda 12 mlimani Kilimanjaro, vyama vyakabidhiwa wapiga kura orodha ya vituo, Tanzania yang'ara tuzo za biashara duniani, JPM kumaliza lala salama kaskazini. Anakwambia Mwakinyo kuwania mikanda miwili, anakwambia mabauko ya mabara. Pia anakwambia misa sipendi mtoto wangu kulinganishwa, Kaze atua Yanga na mambo matano, bingwa London Marathon afungiwa. Wanakwambia Gwambina yaanza kujiondoa mkiani. Nipashe wanakwambia wauawa usiku kwa madai ya mgogoro, mgombea shamba Maalim Seif kuzuia kampeni kwa siku 5. Dr. Shaw afunguka, akemea udhalilishaji wagombea, asema viongozi wa dini kuegemea vyama na kuwagawa waumini. Tundu Lissu anakwambia atabainisha atakuwa rais katiba mpya. Waliokufa kwa maji Dar es Salaam sasa wafika 12. Hapo anakwambia ukurasa nyuma Mwakinyo kuwania mikanda ya dunia. Anakwambia Kaze nitafanya makubwa Yanga, aidi soka la burudani. Anakwambia kurejesha heshima lakini hauweka kiporo ubingwa ligi kuu. Gazeti la Mwananchi wanakwambia mafuriko yazidi kutikisa Dar. Anakwambia ucha Mungu suluhisho la ufisadi na uzembe kazini. Pia anakwambia simulizi aliyepoteza mke watoto watatu aeleza jinsi walivyopoteza maisha kwa ajali ya moto akiwa pia mdogo wake. Pia hapa anakwambia Lissu kuunda tume ya kijaji kuchunguza mauaji ya hifadhi. Tovuti mitandao ya kijamii ya Mwananchi yarudi tena. Dr. Bashiru ateta na mabalozi kuhusu uchaguzi. Maalim Seif apigwa stopu kuendelea na kampeni. Ukurasa wa nyuma nakwambia Dodoma Jiji ya ziacha Ihefu Gwambina FC, Mwakinyo aletewa zaidi ya Tina Play.
Gazeti la Majira anakuambia Dr. Mwinyi aendelea kuahidi neema Zanzibar, watoto wadaiwa kumbaka mtoto mwenzao kwa zamu. KKKT yakemea viongozi wa dini kuwabagua wagombea. Mkurugenzi NEC atishiwa maisha kupitia simu yake, asema ujumbe unatumwa na walioenguliwa kwenye kinyang'anyiro pia cha uchaguzi. Anakwambia aanika jinsi Tarime inavyompasua kichwa, atoa angalizo. Dr. Bashiru aahidi ubaguzi katika uchaguzi. Watu 12 wafariki mvua Dar es Salaam, watano kwa moto. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Kaze kuteta na vigogo Yanga aahidi kuanza na falsafa combination pamoja na mbinu. Hapa nakwambia Azam ya gomea dili la kuuza dume. Uhuru wanakwambia Dr. Mwinyi ahidi kuongeza madaktari bingwa Zanzibar. Anakwambia Marekani AU zavutiwa kampeni za kistaarabu. Unaona, wanakwambia Maalim Seif apigiwa stop kufanya kampeni kwa siku 5. NEC atoa mfano karatasi za rais na makamu wa rais. Ukurasa wa nyuma nakwambia mastaa wawili Yanga wa mwinda mnyama. Moto wa Dr. Mwinyi hauzimiki, ahidi kuwaita matajiri Zanzibar kuwekeza katika michezo. Gazeti la Jiji wanakwambia CCM Singida kuanzisha mikataba vitabu vya Nyerere, mabalozi wakoshwa kampeni safi na uhuru, balozi Kenya asifia mchakato wa uchaguzi, Dr. Bashiru asisitiza uchaguzi huru na amani. Kijana amua babu yake kwa kumpasua kichwa, abiria 42 Mbeya City wanusurika kufa kisa. Dr. Mwinyi ahidi kuajiri madaktari bingwa. Ukurasa huu hapo wa 4 unaikuta hiyo hapo habari. Wanakwambia Ronaldo ampigia saluti Neymar, Kaze awatenga Saproni Ukomoro. Wanakwambia Dr. Mwinyi kubadili sera ya michezo. Jamvi la Habari wanakwambia kesi ya maendeleo sekta ya elimu Pemba ya mkuna Dr. Shein, katibu mkuu CCM akutana na mabalozi. Magufuli aipaisha Tanzania sekta ya madini. CAP Afrika kutumia watazamaji wa uchaguzi zaidi ya 100. Jamvi la Habari ukurasa nyuma nakwambia Neymar amkaribia Pele kwa ufungaji wa magoli. Alikiba aipigia goti serikali kuwasaidia wasanii wa Bongo Movie. Fainali za CHAN Taifa Stars kufungua dimba dhidi ya Zambia. Pia nakwambia hapa Dr. Mwinyi kufanyia marekebisho sheria za michezo. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia hapa Cedric Kaze kutua Dar es Salaam usiku mnene. Haya, hapo ndo magazeti mpenzi mtazamaji kwa nimekuandalia leo hii Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Muda si muda na kuwekea matangazo ya Amka na BBC. Endelea kutazama Mkatavi TV.